Mwambie jirani yako, injili ya leo inakuhusu. Kwa hiyo utulie, nikushughulikie kama unyanyolewa vile, wala usitikisike hapo ulipo, utulie kimya, halafu nishughulike na wewe. Wangapi wako tayari? Maana wengine wameanza kubadilika sura tayari. Umeshafika chumba cha daktari, kubaliana na matibabu. Na ukiingia kwenye chumba cha daktari huwezi kukwepa dozi, lazima mumalizane, mlango umefungwa. Mwambie jirani yako, umejileta mwenyewe na miguu yako hapa, na ulipofika hapa uliomba ukasema, Bwana sema nami, sasa nataka kusema na wewe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwe na kamstari kidogo kuongezea, bado tuko na kale kamstari ketu na kichwa chetu kinachosema kiburi hakifanyi nini? Hakilipi. Kiburi sio dili. Tunaendelea na hako, lakini niongezee mistari michache. Wale waliokuja na Biblia ambao hawaoni aibu kutembea na Biblia, kuja nazo kwenye mikutano, wanaweza wakafungua nami waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5, nisome ule mstari mmoja wa 5. Wale wanaoandika unaweza ukaandika toka mstari wa 5 mpaka ule wa 7, lakini mimi nisome mstari mmoja tu, ule wa 5. Wale waliokuja na Biblia nafikiri mmeshafika, mmeshamkuta waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Ile mstari inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu, hiyo ndio pointi yangu sasa, kwa sababu Mungu huwapinga wenye nini? Wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Huwapinga wenye kiburi, huwapa neema wanyenyekevu. Nimekitaja kiburi, lakini sijakielezea, angalau nikiseme kidogo leo, halafu tuende kwenye application yake ili tushughulikiane leo. Maana leo ni kuanzia mhubiri mpaka wasikilizaji wote lazima tunyoke, wote lazima tukae sawa. Amen. Na mnanipa amani mlivyotulia, mnasubiri mawe. Haleluya. Mwambie jirani yako nasubiri nondo mawe. Leo ni wakati nakuja njiani, trafiki moja alinipiga mkono. Halafu wakati tunaongea naye akasema, hey, hii sauti kama niko familia nayo. Akasema, wewe ndio yule mzee wa kujilipua? Nikasema, mzee wa kujilipua wa wapi? Akasema, wewe ndio umekamata daa huko na nini unatamba mitandaoni, ndio wewe? Nikasema, ya, ndio mimi. Wewe ndio Daniel Mgogo? Hey, na bahati kukuona kwa kuisikia sauti tu. Nikasema twende Vwawa, maana huko ndiko tunakoendelea kujilipua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini nilieleza kwamba kiburi hakilipi? Nilieleza kiburi sio dili. Tunaposema kiburi tunamaanisha nini? Kiburi watu wote tunakifahamu. Mtu yeyote mwenye kiburi. Siku moja nilikuwa nawafundisha watu, nikasema ni afadhali kubeba gunia la misumari kuliko kuishi na mtu mwenye kiburi. Mwenye kiburi yani ni mzigo. Kama unataka kuwachosha watu, wewe kaa na kiburi. Tuliwaambia hata kilichomleta shetani duniani ni kwa sababu ya nini? Kiburi. Na siku zote nawaambia watu, kiburi kinatokana wakati mwingine na mafanikio yanayomjia mtu kwa ghafla. Ndio maana mafanikio yanapokujia kwa ghafla ujihadhari sana, kwa sababu penye neema kubwa na uovu uko karibu mno. Uwe makini. Watu wengi baada ya mafanikio kiburi kikafanyaje?
Kikainuka. Shetani kilichomponza ni zile baraka na upako ambao Mungu aliuweka juu yake. Mafanikio yalipomjia, maana Biblia inasema alikuwa wakati mwingine anapita katikati ya moto na malaika wenzake wanafikiri wakati mwingine wamemuona Mungu, kumbe ni yeye. Yale mafanikio yakampandisha juu. Mwisho ukisoma Biblia inasema alipanda juu sana, akafika mahali akaona hata Mungu sio kitu cha kushikamana nacho. Aliona hata Mungu ni kama mwenzake, alimuona Mungu kama rafiki yake, mpaka akafika mahali akasema, je, siwezi na mimi nikapindua nikachukua ufalme na mimi nikakalia kiti? Siku moja niliwaambia watu kuna dhambi kubwa mbili ambazo mtu akikutendea ukamsamehe una neema kubwa. Mbili. Dhambi zingine ni rahisi mtu kumsamehe kirahisi, lakini hizi mbili zinahitaji neema ya Mungu. Dhambi ya kwanza inaitwa madaraka. Mwambie jirani yako madaraka. Madaraka ni matamu. Wengine hamwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kutawala. Siku zote unatawaliwa. Lakini wale waliowahi kutawala wananielewa. Hakuna kitu kitamu duniani kama madaraka, kutawala. Kama hivi nimesimama hapa, nikisema simama mnasimama, kaa mnakaa, piga makofi mnapiga, nimewaambia mnyamaze mmetulia. Wewe unaionaje hii? Unaionaje hii? Yaani madaraka ni matamu. Wengine hamwezi kujua kwa sababu hujawahi kuongoza hata watu 10. Madaraka matamu. Wewe waulize wenye viti wa kwaya, wenye viti wa fellowship, wenye viti wa wilaya, si wa nani. Rafiki, madaraka ni matamu. Kama unabisha, angalia wakati wa uchaguzi. Wapendwa wanavyokuwa wa kiroho, wapendwa wanavyokuwa wapole, wapendwa wanatamani kusalimia na kuku kwamba Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta kura kwa namna yoyote. Madaraka ni matamu. Alafu usikie mtu miongoni mwa hao nao waongoza anaorganize watu ili wakupindue. Alafu ukishamjua umsamehe. Una neema kubwa. Madaraka matamu. Si ndio viongozi mlioko hapa wengi? Unajisikiaje kuwa kiongozi? Kwanza tu kukaa hapo juu inalipa. Ndio maana wengine wako kule wanawaonea wivu, wanasema waone wanavyolinga. Wamelinga saa ngapi? Madaraka matamu. Ndio maana wako watu wakishika cheo matamu. Amen. Wenyewe kutana na mtu ni mwenyekiti wa fellowship, anachaguliwa kwa wa wilaya, hata cha fellowship nacho nakitaka, anaenda kwa na kile kingine kile nakitaka. Sasa wenzio tutashika vipi ndugu? Madaraka matamu. Matamu. Sasa sikia mtu anajiorganize ili akupindue, alafu msamehe. Una neema kubwa. Una neema kubwa. Nyerere na upole wake wote, siku moja aliwasikia kuna watu fulani, sitaki kutaja, yawezekana ndugu zake wako hapa, walijiorganize ili wampindue. Aliposikia aliwashughulikia mpaka wengine wakapewa kifungo cha kuzunguka kitongoji, mpaka walipoitika abe mzee tusamee, ndo akawasamee. Baadaye wengine wakawa wabunge na nini, mnawafahamu, sitaki kuwataja. Madaraka ni matamu. Amen. Lakini dhambi ya pili ambayo kama mtu amekufanyia ukamsamehe, una neema kubwa. Usikie mtu ananyemelea suruali yako au kitenge chako. Naongea na watu wazima, watoto wakalale. Usikie mtu ananyemelea kitenge chako au suruali yako, umkamate mtu na suruali yako, alafu mwambie nimekusamehe, nimeokoka. Una neema kubwa. Wangapi wanasema mimi naweza kusamehe kirahisi? Unajua kwa nini umepunga mkono? Unamwamini mno mwenzako kwamba hawezi kufanya hivyo.
Ingawa wakati mwingine imani yako inakuponza na wakati mwingine inakusaidia. Maana niliwahi kusema kinachofanya wakati mwingine muishi kwa amani kwenye ndoa ni kwa sababu hamjuani. Na mimi naombea muendelee kutokujuana. Kwa sababu siku ukimjua mwenzako, sielewi kitakachoendelea. Sasa hivi unasema mchungaji, unasemaje mimi sisi hatujuani? Wakati mume wangu nazaa naye namfahamu. Bahati mbaya unazaa na usiyemjua. Unaishi na kiumbe usiyemjua. Siku ukimjua tabia zake, mienendo yake, ukaja ukaijua, sielewi kama mtaendelea. Amen. Mlio kwenye ndoa punga mikono namna hii. Unamjua vizuri mwenzako. Muendelee kutokujuana ili muishi mlee watoto mpaka mwisho. Kwa sababu siku kijua hata hapo alipo na mitoto mingine pembeni, wewe huna habari. Unahesabu watoto mbele ya watu, unasema tuna watoto watano, mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka, Mungu ametujalia watano. Wakati mwenzako moyoni anasema mama, huelewi tu. Nikikusanya watoto wote hapa, mabasi ya kwenda Dar nitasimamisha na wengine niweke kwenye buti. Lakini bahati mbaya wewe hujui, unamuona mume wako yuko sawa na wengine mko naye hapa, yuko hapa kwenye mkutano, lakini kama ungempeleka maabara ukapime kichwa chake, si ajabu ungekikuta hakina mke mmoja. Yawezekana majibu yangesema kuna wake watatu kwenye kichwa hiki. Alafu wewe ungesema no, hamjaangalia vizuri vipimo, mimi niko peke yangu. Anasema no, kichwa cha mumeo tumeona wake watatu. Hivi unajua watu wanaishi na mitara bila kujua. Wewe mama unasema niko peke yangu, peke yangu, peke yako. Ndio maana wakati naanza mkutano nilikwambia, bila Mungu kwenye maisha yenu, bila Yesu kwenye maisha yenu, mnaishi kwa tabu. Ndio maana tunawasihi, ndio maana mtumishi wa Mungu jana amehubiri, amesema ukikataa kuokoka wewe, wenzio wataokoka,